Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesisitiza kwamba uamuzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wa mradi wa ujenzi wa hospitali mpya ya Binguni uko pale pale. Hayo ameyasema Ikulu jijini Zanzibar alipokutana na uongozi wa Wizara ya Afya wakati ilipowasilisha utekelezaji wa mpango kazi wa mwaka 2019-2020 na mpango kazi wa mwaka 2020-2021. Dr. Shein amesema kuwa utekelezwaji wa mradi huo utafanywa kwa kutumia fedha za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kwamba hivi karibuni ujenzi utaanza, ambapo Wizara ya Fedha na Mipango itatoa fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi huo. Ameongeza kuwa serikali imeshaamua kutekeleza ujenzi huo kwani mradi huo umo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, sera na mipango, na kwamba yeye kwa upande wake ameshaamua kujengwa, huku akisisitiza haja ya kuzidisha mashirikiano ili ujenzi huo uwe na mafanikio na wa aina yake. Katika hatua nyingine, Dr. Shein amewataka wafanyakazi wa Wizara ya Afya kuendelea kuyasimamia maamuzi ya serikali kuhakikisha kuwa huduma za afya zinaendelea kutolewa bure. Kadhalika, Rais Dr. Shein amesisitiza haja kwa wafanyakazi wa sekta ya afya kufanya tafiti ili kuimarisha sekta hiyo. Naye Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee amesisitiza haja kwa viongozi kuhakikisha wafanyakazi wao wanafanya kazi ipasavyo katika kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi mkuu mnamo mwezi wa Oktoba mwaka huu. Mapema, Waziri wa Afya Hamad Rashid Mohamed ameelezea miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana katika wizara hiyo ni pamoja na kuongezeka kwa idadi ya wafanyakazi wakiwemo madaktari, wauguzi na wataalamu wa maabara, na wafanyakazi 164 wamepelekwa masomoni ndani na nje ya nchi wakiwemo madaktari bingwa 31. Mbali na mafanikio hayo, pia akaelezea mafanikio ya kukamilika kwa jengo la huduma za mama na mtoto katika hospitali ya Kivunge. Nao viongozi wa wizara hiyo wamempongeza Rais Dr. Shein kwa maelezo yake anayoyatoa kwao, hatua ambayo imewarahisishia kutenda kazi zao kwa ufanisi mkubwa na kupelekea sekta ya afya kupata mafanikio makubwa nchini. Wakati huo huo, Rais Dr. Shein amekutana na uongozi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati. Ametoa pongezi kwa uongozi na wafanyakazi wote kwa kufanikisha vyema kazi za wizara hiyo, ikiwemo uwasilishwaji wa utekelezaji wa mpango kazi huo. Naibu Waziri wa wizara hiyo Juma Makungu Juma ameeleza kuwa wizara inaendelea na juhudi na mikakati ya serikali katika kuhakikisha kuwa wananchi kwa jumla wanapata huduma bora za maji, nishati iliyo salama na endelevu, makazi bora na matumizi mazuri ya ardhi yenye kuzingatia mahitaji ya sasa na baadaye.